Yesu asifiwe. I'm blessed. My name is an evangelist Jeremiah Ngei. Mi ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na pia mimi ni mchungaji niliyozaliwa nikiwa kama prophet. Wale Wakamba, mimi nilizaliwa na mbo. Kuna vitu Ukambani wanaziitanga mbo. Ukizaliwa nazo, either ukuwe prophet ama mganga. But nilikataa uganga nikakuwa prophet. So, lakini mara mingi sipendi kujiita prophet, najiitanga an evangelist. Nataka kuzungumzia kuhusu kitu ambacho kinaitwa destiny. Destiny. Destiny ya mtu. Kuna mtu destiny yake ni ya utajiri. Kuna mtu destiny yake ni ya ulevi. Kuna mtu destiny yake ni ya usharati. Kuna mtu destiny yake ni ya pesa. So destiny inatokanga kwa Mungu. Hata kama David alilisha kondoo, lakini destiny ya David ilikuwa akuwe mfalme. So destiny ya David ni kukuwa king. Hiyo ndio ilikuwa destiny ya David. So what is your destiny? So katika hii topic yangu, swali yangu ni moja, destiny yako ni gani? Destiny yako ni ya umasikini? Destiny yako ni ya ulevi? Destiny yako ni ya usharati? Destiny yako ni ya uganga? Destiny yako ni ya pasta? Destiny yako ni ya uimbaji? So what is your destiny? Maana mtu ni destiny. Usiangalie mtu, angalia destiny katika maisha yako. Destiny yako ni gani? Your destiny ndio inaongea kuhusu wewe ni nani. Maana kuna watu wako na destiny mbaya. Ukiona mtu anavuta bangi ni destiny yake. Unaweza kuwa ulisoma na mtu one class. One class. Yeye alivuta bangi akajinyonga. Hiyo ilikuwa destiny yake. Na wewe ukafanya kazi ukanunua gari. Hiyo ni destiny yake. Ama mtu yoyote ambaye mlikuwa mnafanya kazi na yeye, ama tuseme mtu yoyote tu mlikuwa mnafanya kazi na yeye na akanunua gari, hiyo ilikuwa destiny yake. Na kukuwa number one kwa shule haimaanishi utafaulu kimaisha, ama kukuwa number last kwa shule haimaanishi hautatajirika. Destiny zote zinatoka kwa Mungu. Mungu ndio anapatia watu utajiri. Maandiko inasema natembea kwenye barabara ya haki niliridhishe walio wangu au walio wa haki. So what is your destiny? What is your destiny? Mtazamaji wangu, destiny yako ni gani? Destiny yako ni gani? Mtazamaji wangu, what is your destiny? Destiny yako ni ya ulevi, hiyo kataa. Destiny yako ni ya kuchukiwa, hiyo kataa. Nataka niombee destiny za watu. Nataka niombee destiny za watu. Mungu awasaidie na wapiganie. I want to pray for your destiny. I want to pray for your life. I want to pray for your education. I want to pray for you that may your destiny shine. I want to pray for your life. I want to pray for you. I want you to believe that God is going to do something upon your life. That God is going to do a great thing. Ya kwamba Mungu anaenda kukubariki. Mungu anaenda kukutetea. Chako ni uchukue hatua ya imani. Mungu ameniambia tu niombee destiny za watu. Destiny. Destiny. I'm talking just about destiny. Si utajiri mwingi, sio lugha nyingi, lakini destiny yako. Hiyo ndio nataka kuombea. Wana shida ya ndoa, wewe nimetumwa nikuombee. Wana shida ya pesa, nimetumwa nikuombee. Uko na shida ya ndoa, biashara, masomo ya watoto wako ama masomo yako, I want to pray for you. But you just believe that God is going to do a great thing upon your life. I want to pray for you. Nataka nikuombee. Wacha nisimame mahali pazuri ili niweze kuwaombea na Mungu ataweza kuwabariki na Mungu ataweza kuwainua. Destiny zenu zinaenda kushine, but when you believe. But when you believe. Let us pray. Jehova, nakushukuru kwa ajili ya watazamaji. Fungua kila milango yote iliyofungwa. Naombea destiny zao. Kama vile David alilisha kondoo lakini baadaye akawa mfalme. Esther, in one way she was a maid, but in the next process Esther was a queen. One process David was a shepherd, but in the next process David was a king. I'm praying for everybody who is watching me that Wacha maisha yake ikashine, nyota yake ikashine katika jina la Yesu Kristo. Wabariki na kuwafungulia milango. Tenda miujiza kwa kuwa ni mtenda miujiza. In Jesus name, amen. Mungu akubariki sana. Destiny zenyu zinaenda kushine in the mighty name of Jesus. You are going far, munaenda mbali katika jina la Yesu. Kama ni mgonjwa, naomba uwekelee mikono yako kwa mkono wangu, kwa simu, TV ama redio. Shikilia tu redio kama unanisikiza kupitia redio ama chochote. I want to pray for you. Kama ni mgonjwa, amini utapona. Baba, nakamata kila maroho yote ya magonjwa, mapepo na majini, ufalme wote wa kuzimu, kujituma na kujituma naikamata. Na kuanzia sasa, pokea uponyaji wako. Uko Kisumu, Nairobi na vitongoji vyake, Pipeline, Tanzania, Nakuru, Kisumu, pokea uponyaji wako in Jesus name. Amen. Umepona kama ulikuwa mgonjwa. Namba yangu ni 0752875993. Namba yangu ni 0752875993 ama 0110 0110 86 0110 86 92 43. Jeremiah Ngei, Senior Prophet Evangelist.